Huduma za afya kwenye kaunti ya Garissa zinaendelea kuimarika kufuatia kuzinduliwa kwa ujenzi wa kitengo cha afya kinachoshughulikia kina mama na watoto katika hospitali ya rufaa ya Garissa. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, gavana wa Garissa Nathif Jama anasema kitengo hicho ambacho kinafaa kuwa na zaidi ya vitanda 400 kitasaidia pakubwa kukabiliana na idadi kubwa ya vifo vya watoto wachanga pamoja pia na tatizo la kina mama wajawazito kuavya mimba.
The general layout. Because of lack of time, I will take you straight to the first floor. The other auxiliary. This is now enlarged first floor of this.
We want to reduce the number of mothers who are dying because of pregnancy-related issues. At the same time, we want to improve the survival rate of the children born in Garissa, not just for them to survive, but for them to thrive and give value to this county in the future. This structure is the standing block, is the beginning of most of these things in offering quality services.
Our former referral hospital, level 5, has served us very well over the years. It has served us as a county, served the people of the neighboring counties of Kitui, Wajir, Mandera, Tana River, and all the way even to Somalia and beyond. But now that the demand on this old hospital has become a lot, what we are now looking forward is the construction.